Usalama barabarani, waheshimiwa wahitimu wa mafunzo, kina baba na kina mama, Waislamu na wasiokuwa Waislamu ambao kwa pamoja tumeshiriki katika zoezi hili, nianze kwa kusema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha siku ya leo kukutana pamoja, lakini kwa lengo na madhumuni ya kupewa vyeti ambavyo tumevitumikia ndani ya wiki nzima kupata mafunzo kwa ajili ya usalama wetu na usalama wa taifa kwa ujumla. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri, lakini mafunzo mliyopata yaende kwa vitendo, isibakie kumbukumbu ya karatasi mlizoandika katika majumba yenu. Mheshimiwa Afande R.T.O, walioko mbele yako ni wahitimu wa mafunzo ya usalama barabarani. Tumeitikia wito wa taifa tukiwa kama Waislamu tuna mafunzo mengi yanayotuelekeza kama Waislamu tuwe walinzi wa nafsi zetu, tuwe walinzi wa familia zetu, majirani na watu wote kwa ujumla. Kwa hiyo hili mlilolitolea maelekezo, sisi kama sehemu ya raia wa Tanzania tumeona ni vyema tuunge mkono juhudi za serikali kuhakikisha kwamba na taasisi za dini nazo zinakuwa mstari wa mbele kuhakikisha swala la amani linapewa kipaumbele. Na ndio maana tunasema Shinyanga bila ajali inawezekana. Nitanukuu aya moja ndani ya Qur'ani, japo ina mwelekeo, lakini wasomi wanafahamu. Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum, huko inaendelea nara, lakini tunasema qu anfusakum wa ahlikum, ziokoeni nafsi zenu na muokoe nafsi za familia zenu kutokana na adhabu, iwe ni ya moto, kutokana na adhabu ya ajali, kutokana na adhabu ya matatizo mbalimbali. Haya ni maelekezo ya dini yanawataka Waislamu maisha yao yote wakae katika mazingira ya kuokoa nafsi zao, familia na watu kwa ujumla. Lakini pia ipo hadithi ya Mtume anasema, almuslimu, Muislamu wa kweli ni yule ambaye mansalima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, ni yule ambaye Waislamu na wasiokuwa Waislamu wanapata amani kutokana na ulimi wake na nini na mkono wake. Kwa hiyo hizi aya hii na hadithi hii pamoja na mafundisho mliyopata, lakini Waislamu na msiko Waislamu, kwa kweli nimezungumza kwa lugha ya Kiswahili, tuwe kama ndio dira ya kuhakikisha kwamba ajali zinakwisha katika mkoa wetu wa Shinyanga. Kwa hiyo tuwe mstari wa mbele. Wewe mwenyewe mzazi uliojifunza hapa, kama ni baba kama ni mama, itokee bahati mbaya kwa uzembe unapata ajali, mke na watoto walikuwa wanakutegemea wewe, chakula, karo za shule, halafu unakaa miezi mitatu ndani unauguza mguu, umekatwa mguu, nani atakayewajibika na familia yako? Kwa hiyo utajikuta umeingia katika ujinga wa kutokomeza familia yako na kujipotezea muda wewe mwenyewe. Kwa hiyo Mheshimiwa Afande R.T.O, tusiwe na mambo mengi zaidi, najua una nafasi ya kuongea, ni kuombe sasa nikukaribishe utoe neno na ukabidhi vyeti kwa wahitimu. Karibu.